Habari za jioni. Nipo katika wodi namba 9, wodi la wagonjwa tumelizoea kama wodi la wagonjwa majeruhi, na mbele yangu kama mnavyoona ni mgonjwa ambaye anaongezewa damu hapa, lakini kuna drip pia la dawa. Huyu ni mwenyekiti wa kijiji cha Amani, shujaa wetu. Mimi nimezoea kumwita Mzee Isa
Ndio jina langu.
Ya Ubini Isa Luoga.
Luoga.
Na kama tulivyosikia hapa kwamba kulikuwa kuna habari za simba ambaye amesumbua kwa muda mrefu sana. Kumbuka simba huyu alitokea Luponde, kapita Boimanda, amepita Mangananyena, alikuwa amekula mbuzi mmoja pale, amekwenda Madilu, alidhurudhuru mbuzi pamoja na mwenyekiti ng'ombe wa mwenyekiti mstaafu Mr. Benito. Lakini alivyoingia msituni aliendelea kuleta madhara. Taarifa mpaka juzi ilikuwa inakwenda kuna ng'ombe karibu 12 wameshapata madhara. Lakini ushirikiano wa viongozi kutoka kijiji cha Madilu, Ilininda, Mundindi, Amani pamoja na wenzetu wa Mawanga bila shaka waliamua kufanya operation ya kuweza kuhakikisha wanamuwinda. Kwa hiyo juhudi hizo zilikuwa zinaendelea. Wamefanya hizo shughuli mpaka jana jioni kuwekea mtego, lakini kwa taarifa rasmi kwamba jioni ile hakuonekana, lakini leo asubuhi Wasamaria wema wakawa wameona makanyago maeneo yale ya Lupali kwa juu kwamba amepita, na katika kumfuatilia inaonyesha alikuwa huu mlima wa Maganga Matitu kwa maelezo ya shujaa wetu hapa. Na walivyoendelea kumfuatilia mbwa walijaribu kuangalia ile miguu na baadaye ikaonekana tayari ameonekana. Mwenyekiti huyu alikuwa ana silaha bunduki. Kwa maelezo yake alivyokuwa ameona amesimama pale, akajaribu kumshoot, na alivyokuwa amejaribu kumlenga hakumbuki kama ile risasi ilitoka na bunduki iliwaka au la, lakini Hamad aliona tayari simba ameshafika, na alipokuwa amefika alikuwa ameanza kupambana naye. Kilichoendelea ni nguvu za miujiza kati yake yeye na simba, na baadaye akatokea kijana mmoja anaitwa Duvinyi, ndio ambaye aliweza kumpiga mikuki mingi, ndio ambaye iliweza kuokoa uhai wa mwenyekiti wetu. Na mara moja baada ya kuwa tayari simba ameuawa, mwenyekiti alikimbizwa hospitali na sasa yupo kwa matibabu hapa. Kama unavyoona amevuja damu nyingi na anaongezewa damu. Tunashukuru wenzetu wataalamu wa afya hapa wameweza kuchukua jitihada za haraka na kuanza kumpatia matibabu. Basi kama ilivyo ada na utaratibu wetu, tunaamini kabisa kwamba shujaa moja huyu ameweza kuokoa uhai wa wengi, lakini mifugo mingi na shughuli ambazo kwa zimesimama sasa zinaweza kuendelea. Tunakuomba kama mwananchi wa kata Lugarawa na maeneo mengine yote, hebu tujaribu kumuunga mkono, kwa sababu hakutegemea kuja hospitali. Hili limetokea ni kwa sababu ya ujasiri aliyokuwa nao. Tuungane viongozi wa kila namna, ngazi ya kata, tarafa, wilaya, basi tumshike mkono kwa kiasilia kwamba gharama hizi zisionekane zimesababishwa na yeye na familia, kwa sababu yeye sasa shughuli zinasimama, familia muda wote wanakuwa wako hapa, lakini mimi na wewe naamini kwa upendo, tukijaribu kumshika mkono tunaweza kufanyika faraja na kuweza kupunguza baadhi ya gharama ambazo pengine zingeweza kutoka katika familia yake. Na ripoti kutoka hospitali ni mimi Mr. Senga.